Umeshawahi kusikia kitu kinaitwa molasses? Molasses ni booster nzuri sana kwa kuku. Yaani ninaweza nikasema ni booster ambayo ni bora kuliko booster zozote zile kwa kuku, na inawafanya kuku wakue kwa haraka sana. Kwa mfano, hawa unaowaona hapa, hawa ni broiler, wana siku 22 na tayari wana uzito wa kilo 1.3. Kwa hiyo wameshavuka zaidi ya kilo 1.25. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa siku 22 tu, lakini wameshapata uzito mkubwa sana. Sasa molasses huwa inatengenezwa kwa kutumia mua. Kwa hiyo kwenye hii video ninakwenda kukuelekeza namna ambavyo utaitengeneza hii molasses na matumizi yake, utaitumieje hii molasses. Na ukiachana tu kwamba molasses ni booster, lakini molasses pia huwa inaimarisha vizuri kabisa manyoya ya kuku wako, lakini pia huwa inaimarisha vizuri kabisa mifupa ya kuku wako, kwa sababu molasses pia ina madini ya chuma mengi sana. Kwa hiyo huwa inafanya kazi hiyo vizuri kabisa. Na ikumbukwe kwamba vifaranga wakifika siku ya kwanza bandani huwaga tunawapatiaga glucose ya dukani. Kwa hiyo unao uwezo ukatumia hii molasses, ukawapa hii molasses na wakapata nguvu kwa haraka sana. Kwa hiyo pia molasses huwa inawapa nguvu vifaranga ndani ya muda mfupi kabisa. Hata kuku wakubwa kama wamepata wameishiwa nguvu au kuku anaumwa, kwa hiyo kabla ya kumpa dawa yako unaweza ukampa molasses akapata nguvu vizuri kabisa. Au kuku ambao huwaga hawali chakula, unakuta ameumwa kuku mpaka imefikia kipindi hali chakula, ukimnywesha hii molasses basi atapata nguvu ya kuweza kula chakula. Hata ukimpa dawa baadaye itafanya kazi vizuri kabisa. Ni kama ilivyo kwa binadamu, ni kwamba inatakiwa ule kwanza ndipo unywe dawa. Kwa hiyo kwa kuku ambaye hali, unao uwezo ukamnywesha hii molasses alafu kisha baadaye ndio ukampa dawa ambayo ulikuwa unataka kumpatia, na kuku anapona vizuri kabisa ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo molasses ni kitu muhimu sana kwa mfugaji wa kuku, inatakiwa ujue namna ya kukitengeneza, kwa sababu gharama yako kubwa hapa ni miwa tu, kununua miwa hii ya kawaida kisha ukaitengeneza kwa kufuata hizi hatua ambazo ninakwenda kukwambia hapa ni jinsi gani utatengeneza hii molasses. Jambo la kwanza kabisa utahitaji kuwa na juisi. Unaweza ukatumia mashine ya kukamua juisi ya miwa. Sasa najua kabisa wengi hatuna hizi mashine. Kwa hiyo kama huna mashine ya kukamua hiyo juisi, basi unaweza ukatumia njia ya kawaida ukatafuta kinu kama hivyo hapo unavyoona, ukakatakata vipande vipande vidogo vya miwa kwenye hicho kinu. Kisha ukatumia mchi kuvitwanga vizuri kabisa, ukavitwanga hivyo vipande vipande vya miwa mpaka vikawa vimesagika kabisa, ukahakikisha kunakuwa kuna nini, kunakuwa kuna kama juisi hapo chini. Hatua inayofuata utachuja vizuri kabisa hiyo juisi yako na maganda hayo ambayo yanabaki utarudishia tena kwenye kinu, utaongeza na maji kidogo, kisha utatwanga tena na kuchuja tena, ili mradi upate juisi nyingi.
The sugarcane have been pounded very well. The next thing is to press.
Uhakikishe kabisa ile sukari sukari ambayo ipo kwenye hayo majani unakuwa umeitoa yote, umeiweka kwenye juisi yako. Juisi yako haitakiwi iwe na maji mengi, kikubwa iwe juisi ambayo ni tamu, tofauti kabisa na ukilinganisha zile juisi ambazo wanatengeneza mara nyingi sana utakutaga wanaweka maji mengi. Hiyo ninaweza nikasema ni hatua ya kwanza kabisa. Kwa hiyo inategemea kama unataka molasses upate molasses nyingi, basi utahitaji miwa mingi zaidi, na kama unahitaji upate molasses kidogo, basi utahitaji miwa kiasi kidogo tu, hauna haja ya kuwa na miwa mingi. Hapa sasa unaweza ukaona kwamba umepata juisi safi kabisa. Ondoa hizo takataka, uwe na juisi safi kabisa kama ambavyo unaona hii juisi yetu hapa, jinsi ambavyo ilivyo na rangi yake, jinsi ambavyo ilivyo. Ukiona juisi inakuwa nyeupe sana, basi ujue kuna shida hapo kwamba umeweka maji mengi. Lakini pia ninapenda kuwakumbusha kujiunga na kundi letu la WhatsApp la mafunzo ya ufugaji. Hili kundi lipo vizuri sana. Yaani mafunzo ambayo unayapata hapa YouTube, ukija kule kwenye kundi utayapata mara 5 ya haya ambayo unayapata kwenye hapa YouTube. Na uzuri wa kwamba hapa YouTube hatuwezi tukaongea vitu vingi, lakini kule utakutana na vitu kwa undani zaidi. Yaani kwa mfano hawa kuku tumewauza, tumetumia gharama gani, tumetumia faida gani, maeneo gani unaweza ukauza, masoko. Yaani kule kuna michongo mingi sana tunaelekezana. Kwa hiyo ujiunge na hili kundi kwa shilingi 5,000 kwa muda wa miezi miwili.
Hatua inayofuata ni kuchukua huo mchanganyo wako, hiyo juisi unaiweka kwenye sufuria vizuri kabisa kwa ajili ya kuchemsha. Jamani, muhimu sana ukaichemsha hii kwa muda mrefu mpaka ikafikia kipindi ukawa unaona uchafu unatoka unaenda juu. Kwa mfano, unaona hivi hapa, hii layer ya juu ambayo unaiona, ngoja nionyeshe vizuri. Hii hapa layer ya juu unayoiona, huo ni uchafu. Kwa hiyo utakachokuwa unafanya wewe, utakuwa unaondoa huo uchafu ambao upo hapo juu. Kwa hiyo utaendelea kuondoa huu uchafu vizuri kabisa. Hayo mapovu hayo unayatoa, huo ni uchafu. Kwa hiyo utalichemsha huku ukiendelea, kama uchafu unapanda unautoa mpaka itafikia sehemu ambayo utakuwa unaona kabisa hapo chini ni kama kuna vibonge vibonge fulani hivi, kama uji uji fulani hivi. Utazima jiko lako alafu kisha utaiacha ipoe kidogo kwa muda. Kwa mfano hapo unaona level ambayo mara ya kwanza ilikuwepo mpaka sehemu iliposhuka. Kwa hiyo utaiacha ipoe kabisa, alafu kisha baadaye utakuja tena utawasha jiko, itaendelea tena kuchemka. Yaani hii hatua tunayoifanya hapa, tunaondoa maji maji na kuiacha ile sukari ambayo ipo kwenye nini, ipo kwenye mua. Kwa hiyo ndio maana unakuta unaiacha ipoe kwanza, unakuja tena unaichemsha. Ukija tena kuichemsha itatoa mapovu hivyo hivyo mpaka itafikia pahala utakuta ni nyeusi kama hivi ambavyo unaona. Unaiona hapa ndio tunatoa, ni kwamba imefikia hatua nzuri kabisa, na unaweza ukaona jinsi ambavyo imeisha. Yaani ni kama vile robo tatu yote imetoka, imebaki robo ya maji ambayo tuliyaweka humo kwenye hiyo molasses. Kwa hiyo unaweza ukaangalia jinsi ambavyo inachemshwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama labda ulipima lita moja, ulipata juisi ya lita moja, inatakiwa uichemshe mpaka ibaki robo, mpaka ibaki robo. Kwa hiyo kama hapo unaweza ukaona tayari tumetengeneza molasses yetu na muonekano ni huo hapo, lakini si unaona jinsi ambavyo imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo molasses yetu hiyo hapo ni tayari kwa ajili ya matumizi. Sasa tunaitumieje kwa kuku? Utachukua vijiko viwili vya chai vya hiyo molasses utachanganya na maji lita 10. Naweza nikasema ni kama milzi 10 kwenye maji lita 10. Kama unacho kile kikopo kile wanachowekeaga dawa watoto, wananyweshaga watoto dawa, kile waga kinasomaga mils vizuri kabisa. Kwa hiyo utachukua kile pale mils 10 utaweka kwenye maji lita 10. Kwa hiyo kama ukinunua miwa yako, tuseme umenunua labda miwa yako mitano, unaweza ukakaa nayo hiyo molasses kwa muda mrefu sana. Na uzuri wa hii hapa ni kwamba huwa haiharibiki. Na unaweza ukaiona hapo jinsi ambavyo ipo. Hii sasa ndio ambayo tayari kwa matumizi kabisa. Unaona jinsi ambavyo ipo zito na jinsi ambavyo ilivyo vizuri kabisa. Hii hapa sasa ukichukua mils 10 unachanganya kwenye maji lita 10. Makopo kama haya ambayo unaona hapa bandani, haya makopo ni lita 10. Kwa hiyo ukiweka maji kwenye haya makopo kama unayo ya mtindo huu, unaweka tu mils 10 au vijiko vile vya chai vile vijiko viwili. Na hii inatumika kwa kuku wa umri wote. Sasa kwa kuku ambao wanataga, kuku wanaotaga huwaga hawahitaji booster. Kama una kuku kwa ajili ya kutaga, usiwape hii kwa sababu itaongezea uzito, watakuwa wazito sana, watashindwa kutaga vizuri. Kwa hiyo hawa mabroiler, kama unafuga kuku chotara kwa ajili ya nyama, wewe wapatie hii hapa. Na kama ulikuwa unanunua broiler booster, basi hii ni miongoni mwa broiler booster nzuri kabisa ambayo itakusaidia sana kuku wako wawe na uzito mkubwa na wai kuwavuna mapema kabisa kabla ya zile siku ambazo hazijafika. Hiyo itakufanya wewe upunguze bajeti kwenye mradi wako na upate faida kubwa. Kama una swali lolote unaweza ukatuuliza hapo kwenye comment. Sehemu ya comment ni sehemu ambayo ukiuliza kitu chochote pia ninaweza nikakujibu.
Pia namba zetu hizo hapo, unaweza ukatupigia kama unataka kujiunga na kundi letu, lakini pia kama unataka vitabu vyetu, tunavyo vitabu viwili cha safari ya ufugaji na pia tunacho kitabu cha tiba za asili. Kila kitabu kimoja kinauzwa shilingi 10,000, lakini kuna kanuni moja ambayo ni nzuri sana. Sasa hii kanuni ipo hivi, ukiitumia hii kanuni afu ukatumia na hii molasses, kama umetumia kwa broiler, kuku wako atakimbia sana. Hii sisi tunaita ni kanuni ya jogoo, lakini ni kanuni pia ambayo ina boost uzito, ina boost sana uzito wa kuku. Kwa hiyo ninakushauri kama unatumia molasses, basi utumie na hii kanuni ambayo sisi tunayo, jinsi ambavyo utachanganya chakula kwa ajili ya kuboost uzito wa kuku wako. Hii kanuni inauzwa shilingi 5,000. Ni kanuni tu inakuelekeza namna ya kutengeneza chakula tena kwa bei rahisi kabisa. Kwa helini na ninawatakia siku njema.